Ukisikiza tu utapata point na itakusaidia sana. Ukisikiza tu unaweza toka na kitu ambacho ni cha maana sana kwa maisha yako. Kwanza ni salamu njema za mwaka mpya 2025. Habari yako wewe msikilizaji, na Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana kwa kuwa kwa hii channel. Ni channel ambayo inakuhekimisha, inakuelimisha, inakuinua kimawazo, inakusaidia kujikuza na kumjua Mungu wa kweli na kuinuka katika mambo ya kiroho. Sasa niko hapa wakati huu mwaka huu 2025 ambapo ninataka sasa, hii ni tarehe 1 ya 2025, nataka sasa tuzungumze kuhusu mwaka mpya na nina mambo ya kukuambia. Sasa sikiza hapa. Leo sasa usiku wa 31st December ndio tuingie January 1st. Makanisa huwa yamejaa sana. Kanisa zina watu wengi, watu wengi wameenda kushika mwaka, watu wengine wameenda kushikishwa mwaka, watu wengine wameenda kushuhudia vile mwaka inashikwa kule kanisani. 31st usiku. Kesha mpaka saa 6 usiku, watu wanapiga duru, oh, mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya. Nimeshika mwaka, nimepokea mwaka, happy new year. Wanakuanga kule wamejaa sana. Lakini Sunday inayofuata kanisa ziko empty tena. Kanisa ziko empty tena. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu hawako genuine. They are not genuine. Wameenda tu kushika. Wajua kuna kushika mwaka kiroho. Kwa mfano, wenye haki wana mwaka wao kila wakati. Wanakuanga na mwaka wao. Wenye haki wanakuanga na mwaka wao kila wakati. Isaya fungu la 61 mstari wa 2 inasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa wenye haki, wana mwaka wao una miaka yao yote ina kibali. Itategemea uko wapi. Wajua, mbegu ukipanda katika jangwa haimei. Kutakaa tu jangwa kumekauka. Hata ukipanda mbegu katika jangwa, jangwa hakuna maji, mchanga ni mbaya kule, kuna joto joto. Kwa hivyo mbegu haitamea, hakuna germination. Na kama itachipuka itakuwa na kitu kinaitwa stand and growth, ama itachomeka ikauke, ikuye haipo tena. Nayo mbegu ikipandwa katika mchanga mzuri, mchanga umenona, ni sehemu ya shamba ambayo ni nono, kuko na maji inanyunyiziwa, ama mti ukimea kando ya mito, vijito vyenye maji, huo mti tawi lake halikauki, majani yake hayamwagiki. Kwa sababu gani? Iko katika maji, unazaa mazao yake wakati unaofaa. Kadhalika ndivyo mtu akiwa katika Mungu. Nataka nikusomee mstari. Mtu akiwa katika Mungu anakuwa ni aje? Zaburi fungu la 92 mstari wa 12 na 13 na kusomea. Mwenye haki atastawi kama mtende. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Wenye haki watastawi, waliopandwa katika Bwana wa usitawi. Waliopandwa katika Yesu watastawi. Hata wakishika mwaka watastawi. Washikie msituni, washikie mashambani, washikie mwaka wapi, sitaki kujua. Bora tu mwaka ushike tu mahali ambapo unajisikia kwamba hapa panamtukuza Mungu, hapa moyo wangu una amani, hapa ninaona ya kwamba sasa Mungu wangu, Baba yangu wa mbinguni anafurahishwa nami kuwa hapa, na wakati nipo hapa nami moyo wangu ninajihisi ya kwamba niko mwepesi sasa, naenda nikamwabudu Mungu, nikampa sifa. Mwenye haki atastawi kama mti wa mtende. Come rain, come sunshine. Kuwe wakati wa jua ashtuki, kuwe wakati wa msimu wa baridi ashtuki, kuwe ni kubaya ashtuki. Mwenye haki mwaka wake utakuwa ni wa kustawi. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Hiyo ni mstari wa 13. Waliopandwa katika Bwana, waliopandwa katika nyumba za Bwana, waliopandwa katika Yesu watastawi tu, yaani watasonga. Nataka nikwambia kwamba mwaka unakuanga na mambo kadhaa ambayo mtu anafaa kuexperience. Kwa mfano, sasa mtu avukangi mwaka mwingine ndio tu akue pale. Mtu tu, Mungu hawezi akakupa siku Siku 365 za kuwa tu pale. Mungu ana makusudio na mtu. Wakati unalala, unaamka, unakaa Januari mpaka Disemba, Mungu akona kusudi na wewe. Na ni vizuri ujifungue kimawazo, uone ya kwamba mwaka sio kukaa tu kutoka Januari mpaka Disemba ndio ushike mwaka mwingine. Sio kukaa tu ati nimekaa Januari sasa ni Disemba tunavuka mwaka, asante, asante Bwana kwa mwaka umepita, na asante Bwana ninashika mwingine, alafu uko pale haufanyi maendeleo. Kwa watu wa Mungu wanafanya maendeleo, wanajikimu, wanaonyesha ya kwamba wanastawi katika. Wakati mtu anastawi, unastawi kwa mambo kadhaa. Kwa mfano, kuna mipango yako kama mtu, mipango yako kama mtu ukiwa katika Mungu, kuna mipango yako. Huwezi ukaishi duniani tu ukuwe baradhuri ati mtu huna mbele wala nyuma, una mipango, uko pale mwaka uanze, mwaka uishe, na alafu sasa twende mwaka mwingine tukae tuendelee. Hapana, mtu wa Mungu akai hivyo. Mtu wa Mungu lazima akuwe na akili na mawazo ambao ni ya kujijenga kwanza. Ujijenge kwanza. Mungu huwa anakupa nafasi ya kujijenga. Wakati uko hapa duniani, Mungu anakupa wakati wa kujijenga wewe mwenyewe. Kuna vitu vyako kama mwanadamu, kuna mipango yako kama mwanadamu mizuri, na kuna mipango nayo yako na Mungu lazima ikue. Usiwe tu mtu wa kukaa hauna mipango na Mungu, una mipango yako mwenyewe. Hiyo ni kuwa selfish. Na ndio sababu unaona watu wengine tunakaa, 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 tuko nje, tuko nje, tuko nje, hatuna shughuli na Mungu. Mwaka ukiisha, ndio Mungu ametupa mwaka ukaisha, tukakaa tukawa uhai, tunapumua, digestion inaendelea vizuri, breathing system iko sawa, mental system iko sawa, mavazi iko sawa, mwili uko sawa, na tunaenda sasa kwa kanisa kushukuru huyo Mungu. Ndio ni yeye ametupatia siku, na ni vizuri kwenda kanisani, sio vizuri kukaa nje ya kanisa wakati unaofaa kuwa kanisa. Ni vizuri kwenda kushika mwaka, sikatai, ni vizuri. Lakini sasa ukienda sasa umevuka, una mipango yako mwenyewe, una mipango na Mungu, ni kushika mwaka, kumaliza, kushika mwingine, unamaliza, kisha sasa unaanza kujiangalia nyakati unapata zimesonga. Ni vizuri ukuwe na akili. Kwa mfano, una mipango kama mwanadamu ya biashara, unajikimu kimaisha, una watoto wanafaa kukula, una mipango yao, una bibi, una bwana, una mipango ya nyumba yako, kuna ndoa. Ndoa ni kitu muhimu kwa maisha ya mwanadamu pia. Haya, sasa kutoka hapo kuna kazi ya Mungu nayo na wewe, maana Mungu hawezi kupa vitu akubariki bure, lazima nao ufanye kazi yake. Una huduma ndani yako. Kama una, hakuna mtu ananga huduma. Mtu yeyote ameitwa na Mungu ako na huduma. Saidia maskini, intercessory, unaombea wagonjwa, unaombea wale ambao wako chini ni wanyonge, unaombea inji amani, inji inahitaji amani. Una karama za Mungu ndani yako. Kama Mungu amekuweka hai, anaona kuna mahali unastahili unafanya. Kuna wengine wameitiwa kufanya amani, ujirani mwema, unafanya amani na watu, unachukua huyu, chukua yule, wako na ugomvi, kuna uhasama, unapatanisha. Amekuitia Mungu hiyo, lakini nayo inafanywa katika laini ya Mungu, sio laini ya mawazo ya kibinadamu. Lazima ujiwachilie kwa Mungu, naye akupe neema ya kufanya vile ambavyo amekuitia kufanya kwa laini yake na kwa neno lake. Ndio sababu unaona neno lina maana sana. Tukiingia katika laini ya Mungu, unapata ya kwamba kile Mungu ametuitia tunakifanya kwa haki na uhakika na kinanawiri. Kwa sababu gani? Tunakifanya katika laini ya Mungu. Ukienda na mawazo yako kama mwanadamu, maandiko yanasema umtumaini Mungu kwa moyo wako wote na wala usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndio sababu hata tukiwa na masomo, tuko na degree, tumesoma primary, tumesoma secondary, tumesoma university, tuko na vyeti vya kuonyesha ya kwamba tumeenda shule, lakini hatutegemei mawazo yetu, hatutegemei masomo. Ni lazima tumtegemee Mungu, maana ndiye chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uko pale, nilikuwa nakwambia nje, ninasema ya kwamba mwaka usiingie tu ukae mwaka, na wengine sasa wanatumia mwaka vibaya. Wengine wameshika mwaka kwa klabu, wengine wameshika mahali tofauti tofauti.
Wengine mtu ni mzima, ana mikono miwili, macho mawili, masikio yako, mdomo uko sawa, ana meno yote, miguu iko sawa, sio kiwete, lakini hajaona sababu. Aliona ni vizuri aende tu akalewe pombe zake. Wengine wakaona ni heri waende kwa karamu zao, hawaoni tu hakuona maana ya kwenda ati maombi ni shukuru Mungu kwa njia inayofaa kumshukuru Mungu. Wao wanadhani hizo ndio njia za kweli, lakini pia ni vizuri kuangalia Biblia inasema aje. Mungu ni mtakatifu, na kama unataka kumwabudu ni msifu, mwabudu, mwimbie, umpe sifa zake na shukurani kitakatifu, maana yeye ni Mungu. Sasa wengine hawakuona maana hiyo, na ni vizuri kuona maana na namna ya kuweza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu uko hai. Sasa sikiza, Mungu ana mipango mizuri na wewe, lakini anaweza akakupa mwaka na akiona wewe ni mtu ambaye hauna akili, akiona wewe ni mtu ambaye sio wa shukurani, akiona wewe ni mtu ambaye upendi mema na umpendi huyo Mungu, kwa sababu kumpenda Mungu, mtu akimpenda Mungu atatii sheria zake. Maandiko ndivyo anasema, mtu akinipenda mimi, Yesu akawaambia, atatii amri zangu. Kumpenda Mungu ni kutii amri zake. Kama unampenda utashika njia yake. Lakini kuna wengine ya kwamba wako hai, wamepewa uzima na Mungu, lakini wamekataa kutii sheria zake, na Mungu anawaweka hai. Ndio, ni Mungu anaweka hai, sio shetani. Wako tu na wataishi. Lakini pia kusudi la Mungu. Tusome kitabu cha Mithali ya kwamba 16 mstari wa 4. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 4 inasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Umesikia hayo? Mungu hata akiweka mwizi hai, Mungu hata akiweka muuaji hai, Mungu hata akiweka kahaba hai, ana kusudi tu. Sisemi wale ambao mioyo yao, unajua kuna wengine wameshikwa na wanahitaji tu ukombozi. Otherwise akijua ukweli ataingia tu kwa laini ya Mungu na haina shida. Kuna mwingine ya kwamba atajua laini ya Mungu na atakataa na atasema hakuna kitu, nimekataa, hakuna Yesu, hakuna wokovu, hakuna kungeuka. Atakataa tu na maandiko inamuita mjinga. Na Mungu ataendelea kumwacha akiwa hai. Na Mungu ana kusudi la kuacha hata wabaya waliokusudia kutenda maovu na wasiotaka kubadilika na wasiomtambua kama Mungu, waliosikia habari zake na wakamkana na wakasema hakuna kitu kama hicho, hakuna wokovu. Anasema ya kwamba ana kusudi nao. Kuna siku inaitwa siku ya ubaya. Kuna siku inaitwa siku ya ubaya kwa kila mtu mwenye haki. Kuna siku ambayo umewekewa mtego na shetani, siku ambayo hata Waefeso 6:13 inataja ya kwamba kuna siku ya ubaya. Sasa mbaya, mtu mbaya aliyekubali, aliyejitoa kutenda mabaya, na hata akiambiwa rekebika arekebiki, akiambiwa Mungu anakupenda anakuita njoo, kubali kubadilisha moyo wako, akakana na akasema ya kwamba sitaki mambo kama hayo, wacha nikufe nikiwa mbaya na mwovu. Mungu atakuweka hai, lakini kuna siku ya ubaya utatumika tu. Siku ya ubaya ipo. Siku ya ubaya wanao, Mungu ataweka mbaya katika mtego, ndio akue kama mkombozi ama ransom redeemer. Yaani mahali mwenye haki angeingia amewekewa mtego, mtego utapita na mtu, mtego utapita na kitu, lakini Mungu hatakubali mwenye haki aingie katika mtego. Mungu atawaweka wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya, maana siku ni yao. Kama unapenda ubaya, kuna siku inaitwa ya ubaya, na siku ya ubaya ni ya wabaya, sio ya wazuri, sio ya wazuri, sio ya wenye haki. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba sikia, kwa yule kama unajua ile kuna mchezo ya card, kuna zile card za kucheza card play, card game, card game. Kwa card game kuna card ambayo inaitwa ya joka, inaitangwa ya joka. Sasa joka haishindangi. Joka inazungukanga tu hapo. Joka ukiwachilia joka anasema aha, sitaki hiyo. Wale washawahi cheza hiyo, nishawahi cheza huko zamani kiwa kijana mdogo. Kadi ya joka huwa haishindi game.
Joka anazungukanga tu, anazungukanga tu, anazungukanga tu. Wandara ni anazungukanga tu, ukimwachilia akulangi ngemu, ako hapo tu, anazunguka tu. Joka ndio sababu anaitwa joka. Yaani kadi tu ya mchezo mchezo tu ya mzaa mzaa. Chunga usiwe mtu wa mzaa mzaa, wa kuzunguka tu, mwaka unaisha, mwaka tunaenda mwingine, mwaka tunamaliza, tunaenda mwingine, uko hapo. Maendeleo hakuna. Uko pale tu, uko pale stagnant, uko pale uko na stand and growth. Ni vizuri kuuliza Mungu ufunuo. Kwa mwenye haki Mungu anakuanga na ufunuo, na kwa kila mtu Mungu anakuanga na ufunuo mzuri kwa kila mtu, mfunuo mzuri wa kila mwaka. Saa hii Mungu amekupatia nini kwa ajili ya maisha yako? Kwa sababu Mungu ana kitu fulani specifically kwako kama mwanadamu, specifically kwako wewe, kwa wewe mwenyewe, sio kwa kanisa lote, sio kwa kila mmoja, sio kwa Mungu. Ana mpango mzuri na ana ufunuo kwako kama wewe, ana ufunuo kwa pasta wako, ana ufunuo kwa mama yako. Kuna kile anataka kufanya mwaka huu, ama kuna vitu kadhaa anataka isifanyike katika maisha yenu mwaka huu. Ana ufunuo wa kanisa lote, ana ufunuo kwa wa nchi, ana ufunuo wa bara, ana ufunuo wa dunia. Mungu anakuanga na mipango, na anakuanga ni mipango mizuri. Mipango ya Mungu kwa watu wake ni mipango mizuri. Kwa hivyo ni vizuri mwaka tunapo sasa tumeshika mwaka 2025 imeanza, ni vizuri kujialign, ukae katika njia ya Mungu, mahali Mungu anaweza akafanya mambo yake kwako yakatimia vizuri, kwa sababu ukiwa nje mambo hayaendelei. Nje mambo yanaendelea opposite kile umepangiwa. Mipango yako ya Mungu kwako itafanyika opposite ukiwa nje, lakini ukiwa ndani hauna shida, kwa sababu kila mpango uko katika line. Mungu na mipango yake iko katika line. Ukikaa unadumu katika line ya Mungu. Mungu akiwachilia baraka inakushukia, maana uko kwa line. Lakini ukiwa nje ya line, umetoka, umewacha yale ya Mungu, unatenda maovu, una tamaa ya pesa, una tamaa ya mwili, unaimbia wengine, wanyang'anya mashamba, na kule nje utafia huko, na zile za Mungu, zile baraka za Mungu kwako hazitaweza kutimia. Kwa hivyo ni vizuri ujijue, ujielewe, ujitambue katika Bwana na ujue ya kwamba Mungu ana mipango mizuri 2025. Na mimi nakutakia baraka tele, ukae katika laini ya Mungu, ndio nao zikipita za Mungu zile zinakupata kwa njia yake, maana uko katika njia kuu ya haki yake. Zikipita akiwachilia na kutana, huyu baraka zake zipo, kile chake nilikuwa nimempangia mwaka huu kinakukuta. Ubarikiwe sana. Tambua ya kwamba Mungu anakupenda, tambua ya kwamba Mungu amekupangia mipango mizuri, na utambue ya kwamba 2025 ukae katika laini ya Mungu. Salamu sana za mwaka mpya, ubarikiwe na neema ya Mungu ikutoshe. Haleluya.